Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kuendelea kutizama kipindi unachokienzi cha Mkulima. Kilimo mjini ni chenye changamoto mingi, haswa kwa nafasi na maji ya kutosha. Eneo la Maringo hapa Nairobi, tulikutana na binti anayejizatiti kuendeleza passion ya wazazi wake baada ya kufariki, ya kilimo cha mbuzi wa maziwa, sungura, kuku na mboga. Kazi hii si rahisi kwake, lakini kwa sababu ya passion ya kilimo na lishe bora, yeye anavulia kazi hii nguo kila uchao, hata anapokumbana na changamoto. Karibu eneo la Maringo.
Ili kujimudu wewe mwenyewe na majirani, watu wengi mjini wameingilia kilimo mjini. Kwa sababu ya uhaba wa nafasi mjini, huwa vigumu kuwa na shamba kubwa la mboga ama wanyama, lakini hapa Maringo mjini Nairobi kuna familia inajizatiti katika kilimo na ufugaji.
Tuko na farming ya goats, tuko na chicken, tuko na rabbits and we also do a bit of vegetable farming.
Kilimo chao na ufugaji kilianza awali kidogo na kilianzishwa na wazazi wao, kisha baada ya wazazi kuaga dunia, wao waliamua kuendeleza maono yao ya kilimo mjini.
My late mom and dad ndio walianzisha hii biashara hapa mahali tuko inaitwa Kiroko Enterprise. So they came up with the idea back tukiwa shule around I think 2005, and ilianza kama something ya kutusustain tu kama family.
Mbuzi ni baadhi ya wanyama wanaofuga eneo hili. Watu wengi hufuga mbuzi kwa ajili ya nyama, maziwa ama ngozi yake. Ufugaji wa mbuzi ni rahisi kwani si lazima uwe na sehemu kubwa ya kuwaweka, na pia hawali chakula kingi ikilinganishwa na ng'ombe.
Mbuzi zetu zenye tumeweka hapa specifically ni za maziwa, zote ni za maziwa, but pia tunauza pia za nyama, but sana sana ni za maziwa.
Kiasi cha mbuzi ambao unaweza wafuga itategemea na kiwango cha chakula unacho na nafasi unayo. Lakini la kupendeza, mbuzi wanaweza kula majani na mboga ambazo wanyama wengine wa kufugwa hawawezi.
Tuko na Napier grass na pia tuko na chakula yenye tunanunua kwa duka kutoka Pembe Feeds, na pia saa ingine tunachukua chakula kutoka kwa soko.
Hivyo mbuzi bado anasalia mnyama bora kufugwa maeneo kame yasiyo na majani mengi na pia maeneo yasiyo na mashamba makubwa. Maziwa ya mbuzi yanaweza ongezwa dhamana na kutengezwa siagi, maziwa ya mtindi, yogurt na hata ice cream. Lakini watu wengi huogopa kunywa maziwa ya mbuzi ama chai yake.
Watu wengi hupata ikiwa ngumu kunywa maziwa ya mbuzi kwa sababu sometimes unaweza pata kuna ule mwenye anasema iko na harufu, but haina, ukitengeneza vile inafaa haina harufu. And then maziwa ya mbuzi iko na nutrients mingi compared to maziwa ya ng'ombe. Sana sana nutrient yenye iko kwa maziwa ya mbuzi ni calcium yenye inasaidia mifupa na pia meno. Kama ni mtoto ako na shida ya meno, maziwa ya mbuzi iko very rich, na tuna advise watoto wote kama uko na rickets, it is the best.
Ufugaji sungura nchini Kenya ulianza tangu mwaka wa 1900. Nyama ya sungura ni kati ya nyama bora zenye protini na mafuta kidogo. Kuwafuga si kazi ngumu, bora uwape chakula na malezi bora.
Sungura mara mingi tunazipatia rabbit pellets zenye tunanunua bado kwa duka, na saa ingine kama hakuna hizo pellets, juu si kila wakati tutapata pellets, tunazipatia chakula yenye bado tunaenda kupewa kwa soko. Kwa wale wamama wenye wameka vibanda, after wamemaliza biashara zao wanatupatia hizo mboga, alafu tunazieka zinakauka, tunazipatia na pamoja na maji.
Ikilinganishwa na wanyama wengine, sungura hukua kwa haraka kama tu kuku. Baada ya miezi 4 hadi 5, sungura huwa tayari kuchinjwa ama kuuzwa. Sungura wa kike huzaa kila baada ya miezi 2 na kila wakati anaweza zaa kati ya wana 2 hadi 8. Ndio maana Grace aliamua kuwafuga.
Napenda kulima na pia naweza sema it was ni kitu yenye pia wao walikuwa wanapenda, it was their passion, so imetufikisha mahali tumefika, imetusomesha, imetufikisha the far we are. So na feel pia sisi wenyewe tunapenda kulima na pia ni passion, ni passion.
Nyama ya sungura ni tamu na mtu wa umri wowote ule anaweza ila.
Sungura ni wanyama wasafi sana, basi hakikisha mahali unapowafuga na chakula unachowapa ni safi ili kuepuka magonjwa mara kwa mara, na usikose kuwachanja ili kuepuka maradhi ya sungura. Grace alitueleza huu si mwisho wao wa kilimo na ufugaji.
Niko na ndugu yangu na niko na dada yangu, na plan yetu ni tuna desire tuendeleze hii biashara, na we are still tunatafuta bado markets zingine zenye tunaweza peleka kama ni maziwa ya mbuzi na pia sungura, na pia kutafuta market ya kitu kama yogurts, because we also tunatengeneza pia yogurt kutoka kwa maziwa ya mbuzi, na pia kuuza manure yenye tunatengeneza kutoka kwa shamba, pia zile mboga zenye tunakuza tunataka iendelee, and also tutafute space yenye ni kubwa, and also tuongeze pia stock yenye livestock yenye iko.
Changamoto ni jambo ambalo halikosekani haswa unapozingatia kilimo na ufugaji. Pia akiwa kijana na kwa sababu wazazi waliaga ghafla, wanakumbana na shida hapa na pale katika ufugaji huku wakiendelea kupata mafunzo kamili.
For us nitaongelea about hapa mahali tuko, na sana sana ni tuko na shida ya maji. I think hiyo ndo the biggest challenge yenye tuko nayo, na saa ingine pia soko, because given that hiyo period yenye dada alituacha, it's been an year now, so pia kuendelea kupata the market yenye alikuwa amepata, sometimes kuna kuwa na hiyo gap, but tunang'ang'ana, there is nothing much you can do, but bado tunang'ang'ana.
Watu wengi haswa wanaoishi mjini huogopa kufanya kilimo ama ufugaji kwa sababu ya uhaba wa nafasi, lakini utaona wengi wao wamepanda maua.
Hakuna kitu ngumu, hakuna kitu ngumu. Ile space yenye uko nayo, make sure una utilize. For us, vile mmeona Kiroko Enterprise, hatuna a lot of space. Tunaishi kwa nyumba za City Council, na hii shamba yenye tuko nayo ni kama kitchen garden, and we've been able to do a lot. So si lazima ukuwe na a large acre of land for you to do a very big farming.
Grace naye wazo lake ni hili, si kwa vijana wenzake tu, bali kwa watu wote haswa wanaoishi mjini.
First, kama nikiwa kwa field ya kulima, kama mkulima, naweza advise ni vizuri pia we mwenyewe kujikuzia vegetables, na pia kama unaweza jiekea, unaweza jilishia vitu kama kuku. And then now ni vizuri kukula chakula yenye wewe mwenyewe unajua umejikuzia, haujaweka kama ni a lot of chemicals. And then of course zile chakula zenye wewe mwenyewe umejilishia ziko na more nutrients kwa sababu hazina the processing haiko ndefu compared to ile chakula unapata ikiwa ready processed.
Uzuri wa ufugaji, kinyesi chao unaweza tumia kama mbolea nzuri kwa mimea yako shambani, na mboga hizo pia unaweza lisha mbuzi, kuku na sungura wako.
Uzuri wa mbuzi wa maziwa hahitaji sehemu kubwa kumfuga. Ikitegemea na sehemu ulionayo, sungura naye unaweza kumfuga ndani ya kijumba, box ama cage. Bora tu sehemu unaomfuga uhakikishe kwamba inapenyeza hewa safi, unamkinga kutoka kwa jua kali, mvua na baridi jingi. Basi umewadia ule wakati wa kupata vidokezo, kisha tuendelee. Kahawa ni yenye manufaa tele, haswa ukiinywa kikombe kimoja kila siku. Kwa wanawake hupunguza kupata magonjwa sugu kama vile kupooza, kisukari na ugonjwa wa figo. Upo mjini na unacho kijisehemu ambapo unaweza kumweka mbuzi wako mmoja wa maziwa, sungura au mboga, basi usisite, maana utajipatia hela za kujikimu wewe na jamii kwa jumla. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza Kwenye kurasa zetu za Facebook Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.